Niseme hivi, msiba wa Jonathan umenigusa mimi kama mtu anayetoka nje ya Tanzania kwa njia ya kipekee. Nilikuja kumjua Jonathan kupitia ndugu yangu Apostle Boniface Mwamposa. Nilipowakuta miaka ya 2000 huko 90 wakiwa chini ya Bishop Maboya, mimi tayari nilikuwa kimataifa na kuja na kwenda hivyo. Sikujua kwamba siku moja tutakuja kufanya kazi kwa karibu sana hapa Tanzania. Na nishukuru sana Mungu kwa roho safi ya upendo ambayo Mungu amempa Mtume Boniface Mwamposa. Amefanya chochote anachoweza kuona kama ndugu yetu atasaidika. Mpaka alipotoka India tukampeleka Uganda. Hicho ni kipengele ambacho tulikuwa hatujakiongea. Akapelekwa Uganda 10 days, siku 10, apate wataalamu wengine kule kwa ajili ya kusaidia afya yake. Lakini kilichonigusa sana ile siku ya kuongea kwake mwisho kabisa, tulipita pale, mtume anakimbia kwa ajili ya ibada na mimi nakimbia Kigamboni. Nilipoingia hospitalini nikaona hali yake. Mtume alikuwa ameniambia nenda na mimi nakuja, lakini wewe tangulia. Nilipofika pale nikamsema mtume, haja chochote unachofanya naomba uje, ndugu yetu unaona hali yake sio nzuri. Aliponiona hivi akasema, kamanda, tulikuwa tunatenda hayo majina, kamanda, askofu, twin brother. Akaniambia usitoke hapa leo, baki na mimi hapa. Hajawahi kuniomba hivyo, mara zote tumeenda hospitalini, baki hapa uwe nami leo. Apostle Mwamposa alipokuja naye akamwambia usiende, lakini baadaye akamwambia nenda ukahubiri neno la Mungu. Sauti ilikuwa inatoka kwa mbali. Nilipobaki pale, baadaye akaniita na yule Justin. Justin simama. Justin ambaye amemuuguza huyu, tumpigie makofi, amesimama kweli. Akatuita, akasema nataka kuona nje. Hakusema nataka kwenda nje kwa sababu alikuwa hawezi kutembea. Akasema nataka kuona nje. Justin akafungua mlango aweze kuona nje. Na hiyo ilikuwa siku yake ya mwisho kuongea. Ile siku iliyofuata alikuwa anapunga tu mkono mpaka siku ya mwisho. Sasa hiyo historia haitaacha maisha yangu kwa sababu amekuwa kama my twin brother. Siku moja tulikuwa kwenye kongamano Morogoro, ndugu mmoja akaja akamwambia Bishop Jonathan, leo umeleta ndugu yako. Nikashangaa, ndugu yake mdogo wako mpaka leo ulikuwa hujawahi kumtambulisha kwetu. Ina maana mimi nimegeuzwa kutokuwa Mganda tena, nimekuwa Mtanzania kwa sababu nilikuta mtu ambao tunafanana sura na majina, anaitwa Jonathan Semahambo, mimi naitwa John Sekalala, JS.